Mama, mama, jamani mama. Dr. Samia Suluhu Hassan, tunashukuru sana kwa kutupatia josho hili la kuoshea mifugo yetu. Asante sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Asante sana serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hapa ni kijiji cha Laangai, kata ya Laangai, wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara. Sisi wafugaji tunakuahidi ushirikiano mama. Uungwana uliotuunga sisi mkono watu wa Simanjiro, uungwana huu tutakuunga mkono muungwana mwenzetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kura za 2025. Sanduku lako la kura mama hapa Simanjiro na Manyara limejaa. Hapa Laangai tunaye diwani bingwa na nusu Comrade Jackson Sipitek, tunaye mbunge mahiri kabisa mtaalamu wa uchambuzi wa sera za CCM Comrade Christopher Ole Sendeka. Hapo juu mama umemaliza. Asante sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Jamani mama, mama asante sana. Simanjiro tumekubali, tumeridhika, hatuna mjadala, hatuna mbadala. Kura za CCM kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tutakuwekea vitongoji vyote vya wilaya ya Simanjiro, tutakuwekea wenye viti wa vitongoji wa CCM, hatuwajui majina. Wenye viti wa vijiji tutakuwekea wote wa CCM, hatuwajui majina. 25 mama, ndio mahali utakapojua kwa nini mjembe limeungua hapa Simanjiro ikabaki mpini. Tunakujazia kura zako zote, tutakuwekea madiwani 18 wa CCM, tutakuwekea mbunge wa CCM ambaye utafanya naye kazi mwenyewe, unajua kazi inaifanyika na Christopher Ole Sendeka. Asante sana Dr. Samia Suluhu Hassan.
Raymond John. Raymond John ni kada wa Chama cha Mapinduzi na mzalendo wa taifa. Kuna muda yuko kwenye njano na kijani, huwezi jua nini. Comrade, karibu tueleze siri.
Asante sana, asante sana. Mimi ni mzalendo wa chama changu, mimi ni mzalendo wa taifa langu, mimi ni mzalendo wa viongozi wa taifa na chama changu. Ndio maana unaona mara nyingi natembea kwenye nembo yangu kijani, njano. Ukinikosa kwenye njano chifu, utanikuta kwenye kijani. Ukinikosa kwenye kijani utanikuta kwenye kabendera kangu ka taifa kanatembea. Kwa hiyo siri kubwa ya mavazi yangu haya ni uzalendo. Wengi wanajiuliza kwa nini Raymond, kwa nini Raymond, lakini majibu ni haya, ni uzalendo. Hakuna jibu jingine tofauti na uzalendo, kwa sababu huwezi kusema unakipenda chama alafu upendi mavazi yake. Huwezi kusema unakipenda chama alafu upendi viongozi wa chama. Huwezi kusema unaipenda serikali upendi viongozi wa serikali. Ndio maana unaniona mimi nikivimba na vimba na vimba na Dr. Samia Suluhu Hassan, ni mwenyekiti wa chama changu, ni rais wa nchi yangu. Niambie.
Karibu comrade, unazungumzaje? Watu wengi wakikutazama kwenye mitandao wanaona comrade huu anajipamba na nini na nini. Yes, tuelezee ni nini shida?
Mimi sijipambi, mimi nampamba mtu ambaye anafaa kupambika, kwa sababu huwezi fanya kitu ambacho kifanyiki. Huwezi oili chafu haisafishwi, unasafisha kitu ambacho kinaenda kusafisha. Mimi nampamba Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu kazi kubwa anaifanya na nzuri haionyeshwi na watu wanayopaswa kuonyesha. Nimeamua mimi nimpambe Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Chifu, nikupe siri moja ambayo pengine wewe huifahamu. Chama cha Mapinduzi kina utaratibu mzuri sana wa kusemea viongozi wake. Kila kiongozi wa chama anapaswa amsemee kiongozi mwenzake, lakini sisi ambaye pengine kwa namna moja ama nyingine hatuna nafasi kwenye chama, tunaamua kujipa majukumu hayo bila kuwa na mipaka yoyote. Ndio maana unaona mimi nikivimba na vimba na Daktari Samia Suluhu Hassan, japo kuna mwingine anaweza akaona Comrade Raymond anajipendekeza, lakini hakuna kitu kizuri kama kujipendekeza kwa rais. Hakuna kitu kizuri kama kujipendekeza kwa mwenyekiti wa taifa. Hakuna kitu kizuri kama kujipendekeza kwa mama, na anafaa kujipendekeza. Na unajipendekeza kwa namna gani? Kwa kumuonyesha kazi kubwa na nzuri anayoifanya huku kwetu. Kazi anayoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan kimsingi inapaswa ipigiwe makofi na mtu yeyote mwenye akili timamu. Mtu yeyote anayeishi Tanzania anayefikiri kupitia akili na si jambo lingine lolote, anaiona kazi anayofanya na mama yule. Kwa hiyo nimeamua mimi nikipiga kakijani kangu hapo, ujue ni hisani ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Nikipiga njano ni hisani ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna watu hawaioni ile kazi inayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuna watu wanapita huku mitaani na kusema sema ovyo ovyo kuhusu Daktari Samia Suluhu Hassan. Jukumu langu ni namba moja, ni kuwaonyeshea kidole, kuwaonyeshea kidole, kuwaonyesha anayofanya mama. Huwezi kumpenda Daktari Samia Suluhu Hassan alafu ukipendi Chama cha Mapinduzi. Huwezi kuipenda Tanzania ukaichukia ukamchukia Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukimhukumu, ukimhujumu Daktari Samia Suluhu Hassan, umekihujumu Chama cha Mapinduzi. Ukimhujumu Daktari Samia Suluhu Hassan, umeihujumu Tanzania. Kwa hiyo wale ambao wanamhujumu Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi ni fimbo yao. Fimbo yao kwa namna gani? Na waonyesha, aha, nyie mnasema hivi, amefanya hivi. Kule kwetu Simanjiro, kule kwetu Simanjiro unaona mambo aliyofanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini unaweza ukakuta kuna mtu yeye kazi yake haoni. Haoni na akiona haonyeshi, anabeza. Mimi jukumu langu ni hilo.
Comrade, una ujumbe gani sasa? Wewe sio kiongozi kwenye chama. Watu wengi wakiona kwenye mtandao, Comrade Raymond anahojiwa kwenye mitandao huku anazungumza yeye ni nani kwenye chama.
Ujumbe wangu kwao, wafanye kazi ya kumsaidia mama.
Fanye kazi ya kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuna safari ndefu, tuna safari ndefu, na ili tufike safari hii salama, lazima tuchangamane, lazima tushirikiane kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan. Huwezi, narudi kusema pale pale kaka, Chama cha Mapinduzi kina utaratibu mzuri wa kupata viongozi, lakini kuna baadhi ya wilaya hapa hapa ndani ya mkoa wetu wa Manyara, badala wao wachague kiongozi wa kwenda kukisaidia chama eneo fulani, wao walikuwa wanaweka viongozi wa kwenda kuwapigia kura. Sijui umenielewa vizuri. Wao walikuwa, kuna mtu unaweza kukuta yuko kwenye nafasi fulani, lakini hana uwezo wa kutumikia ile nafasi, lakini alishindaje? Alishinda ili akamchague fulani kwenye nafasi nyingine mbele kule ya safari. Sasa jukumu langu mimi ni kuonyesha kwamba wale walichaguliwa, lakini inawezekana nafasi ile hawafiti. Mimi naionyesha. Yule ambaye anakasirika yakasirike, lakini yule anayependa apende na aendelee kuunga mkono. Kwa hiyo maoni, ushauri wangu kwa wale watu, tuendelee kuungana mkono wakati tunafanya kazi ya kumtetea Daktari Samia Suluhu Hassan, si vinginevyo.
Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa bingwa wa siasa za kitaifa na kimataifa, amekuwa rais wa dunia. Unazungumza kila kukicha. Nini ujumbe wako kwa wapinzani ambao wanambeza kila kukicha na ameshatengeneza demokrasia kitaifa na kimataifa?
Ujumbe wangu kwa wapinzani, watafute namna nyingine ya kufanya siasa. Kumbeza Daktari Samia Suluhu Hassan wa Tanzania watakuelewa. Kumbeza Daktari Samia Suluhu Hassan, kuna baadhi ya mataifa watakushangaa, watakuona wewe si Mtanzania au sio mzalendo. Lakini sisi na hata Watanzania wanayembeza Daktari Samia Suluhu Hassan, wana CCM wanayembeza Daktari Samia Suluhu Hassan, na wapa onyo kwamba kumbeza Daktari Samia Suluhu Hassan umeibeza Chama cha Mapinduzi. Ukiibeza Chama cha Mapinduzi umenibeza mimi kaka. Na wanambezaje? Kuna mwingine, ngoja nikupe siri nyingine chip. Kuna mtu inawezekana kwenye eneo lake ampendi mwenyekiti wa CCM wa eneo hilo. Mwenyekiti wa CCM wa tawi ni mwakilishi wa mwenyekiti wa taifa kwenye tawi. Mwenyekiti wa CCM kata ni mwakilishi wa mwenyekiti wa taifa kwenye kata. Mwenyekiti wa CCM wilaya ni mwakilishi wa mwenyekiti wa taifa kwenye wilaya. Mwenyekiti wa CCM mkoa ni mwakilishi wa mwenyekiti wa CCM taifa kwenye mkoa. Sasa unaweza kukuta kuna wengine wenzetu hawampendi labda mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya mwakilishi wa rais. Ina maana ukimchukia mkuu wa wilaya kwenye wilaya yako, wewe umpendi rais kwenye wilaya yako. Ukimchukia mkuu wa mkoa kwenye mkoa wako, wewe umpendi rais kwenye mkoa wako. Ukimchukia mwenyekiti wa CCM kwenye wilaya yako, wewe umpendi mwenyekiti wa CCM taifa kwenye wilaya yako. Wewe sisi sasa wengine tunawaambia kwamba hapana, ukimuona mwenyekiti wa CCM wa wilaya pale, umemuona mwenyekiti wa CCM taifa. Ukimuona mkuu wa wilaya pale, umemuona mwenye rais wa nchi pale. Kwa hiyo ujumbe wangu kwao, tutahangaika nao, tutabanana nao. Na unaweza kukuta wengine ni viongozi wanaendelea kumbeza beza mama huku chini chini, wanambeza mama kwa kunong'ona nong'ona. Hao tutawaweka hadharani na tutawamulika.